Son decente. Sei donde la vida se injusta, justa, mi boca se angusta. Se quiere ir pero te busca. Y de lone lone yo me hago la pregunta: ¿qué carajo hacemos aquí otra vez? Y la respuesta que no gusta, gusta, pero pareciera que te asusta, asusta. Vamos a equivocarnos otra vez. ¿Qué carajo hacemos aquí otra vez?
Episode mpya tena ya Diapora Chat, na leo niko mbali kabisa na nipo na Mtanzania anaitwa Cornel Michael. Cornel, unakuaje?
Salama tu, habari za uzima Sky.
Mimi niko fresh sana.
Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa kutumia Zoom meeting.
Au sio? Au sio? Habari za huko? Hebu huko saa ngapi sasa hivi? Huku ni saa 1 dakika 30 na saa 1 dakika 23 jioni.
Sasa hivi huku ni saa 4 na dakika 23, saa 4 AM zile, yani maana yake asubuhi.
Huko ni asubuhi sasa hivi.
Saa 4 za asubuhi.
Okay, umeamka okay, saa 4 kama hivyo unafanya nini mida kama hii?
Mida kama hii maana yake sasa unaweza kama maana mimi nasoma huku pia.
Okay.
Kwa hiyo maana yake kama sasa hivi of course sasa hivi saa 4 maana yake nafanya tu shughuli zingine za siku.
Okay. Sawa. Sasa ulifikaje Costa Rica? Costa Rica huko ni mbali sana. Ulifikaje?
Au nilipata ni scholarship, kwa hiyo ndo ilinifanya mimi nikafika huko. Ni scholarship nilipata, kwa ndo nikaweza kupata nafasi ya kufika huko hivi.
Sawa. So unatokea wapi? Hebu tueleze kidogo historia yako kwa ufupi.
Ami kia Arusha, kuna mtaa mmoja unaitwa Unga Limited, kwa hiyo mimi ndo sehemu nilikopo naishi, mtaa wa Unga Limited. Nilisoma shule ya msingi ya Sinoni, baadaye kuna shule pia inaitwa Ukombozi nilisoma. Baadaye nikamaliza, nikajiunga na shule fulani ambayo ipo huko Usa River inaitwa Watoto Foundation. Hiyo ni organization kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wanatoka mitaani. Kwa hiyo mimi ndo nikajiunga huko, nikasoma tena miaka 3. Nilisomea ufundi, masuala ya carpentry, electricity, agriculture, vitu vingi sana nilisomea huko. Nilisoma miaka 3. Baadaye niliposoma huko, maana ilikuwa ni vacation training, yani ni shule kwa ajili ya masomo ya ufundi.
Yeah.
Kwa hiyo nikamaliza kama electrician, nilisomea kwa masuala ya electrician. Kwa nilipomaliza baadaye wakawa wameona kama kijana vipi anaweza tukamsaidia akaweza kuendelea na masomo. Kwa nikapata ufadhili wa kwenda sekondari ambayo nilienda kusoma Kisongo, kuna shule inaitwa New Life. Nilienda kusoma kule miaka 4, form 1 mpaka form 4. Ndo nikamaliza masomo ya sekondari New Life kule Kisongo.
Mhm.
Baada ya hapo tena kule Kisongo tena nilipomaliza miaka 4 maana mimi nilikuwa familia yangu sio familia ambayo ilikuwa na uwezo sana wa kusema eti nipeleke shule nisome au nipitishe katika njia fulani. Kwa ilikuwa ni lazima nitafute connection na watu, nipambane sana ili niweze kufikia malengo yangu. Kwa hiyo nilipokuwepo kule New Life nilijitahidi sana, of course nilikuwa na perform vizuri. Nilipomaliza tu ile form 4, nilipokuwa sasa niko mtaani, kwa manager wa shuleni mwenyewe kama amenipigia simu akaniambia kuna shule fulani ipo sehemu fulani, kwa kama unaweza ukajaribu tena kufanya interview, Mungu akikusaidia ukipata, maana kuna
Ha?
nikafanya interview. Sasa hiyo interview of course ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa imegawanyika sehemu mbili, kuna oral interview pamoja na written interview. Kwa huku kaskazini, yani sehemu za Arusha, Kilimanjaro, huku kuna watu wanaishi sana kwa scholarship, maana kuna opportunities nyingi sana kwenye masuala ya kusoma.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimefanya interview, baadaye nikakaa miezi kama kadhaa hivi, miezi kama 4 hivi, kwa ndo kama amenipigia simu nimepata nafasi. Nikawa nimefurahi kweli, maana sasa nisingepata hiyo nafasi ingekuwa mimi kusoma ingekuwa ni ngumu zaidi, ingekuwa ni ngumu sana. Kwa nilipopata nafasi kwenye ile shule, wakawa wamenipa masomo ya, wakawa wamenipa history, geography pamoja na language. Sasa ni masomo ambayo nilikuwa siyataki. Na walinipa masomo kwa sababu kulikuwa kuna competition sana. Lakini shule ambayo mimi nilipangiwa na serikali walikuwa wamenipa chemistry, biology na geography. Kwa hiyo nikaa mimi nimebaki sasa kwenye hali fulani hivi, sijielewi sasa niende nikasome huku arts au nikasome science kwenye shule ambayo nilipangiwa na serikali ambayo nilipangiwa huko Loliondo.
Kwa hiyo sasa nilikuwa najifikiria sasa nikienda kule Loliondo kwenye masuala ya shule itanisumbua sana, maana sina support yoyote. Alafu kuna nimepata ni scholarship, lakini masomo ambayo nikasoma ni masomo ya arts. Kwa hiyo nikawa nibaki nyumbani kama wiki mbili hivi, wenzangu sasa wameshafika, wameshaenda kwenye scholarship huko, wameshaanza kusoma. Mimi nimebaki mtaani sana, najiuliza niende wapi, nifanye vipi. Baadaye nikawa nimejaribu kuwasiliana nao sana wanibadilishie combination, wakawa wamekataa, wamekataa, wamekataa kabisa. Sasa kama imefika kabisa tarehe ambazo shule ambayo nilipangiwa na serikali kule inatakiwa niende, ambayo ni Loliondo. Sasa kuna tarehe za kuripoti ambayo tarehe ya mwisho ilikuwa ni tarehe 25. Sasa mimi nilikuwa tarehe 23 tayari imeshafika, hata bado sijaenda shuleni. Kwa kitu ambacho nikafanya nikasema ngoja tu niende kwanza nikaripoti kule shuleni ili nisije nikakosa nafasi sehemu zote. Kwa hiyo nikawa nimefunga safari nikaenda huko Loliondo. Nilipofika kule Loliondo nikawa nimekutana na walimu kule. Sasa nilikuwa sijavaa uniform, yani nimevaa tu jeans na sweta fulani kubwa. Nilipofika tu kule, walimu wakawa wamenipokea. Sasa wakawa walivyonipokea wakaniweka kwenye ofisi yao fulani, wakanikaribisha. Ehe, umekuja ni nani na hivi na hivi, nikatajia jina langu. Aya, wakaniambia umekuja kusoma au umekuja tu kutufanya utalii uondoke zako? Maana mimi nilikuwa nimeenda tu ile nikaangalia shule nikaone ilivyo na kuripoti, alafu nigeuze zangu nirudi zangu huko nyumbani nikisubiria niende advance kama nitakubaliwa kwenye ile shule ambayo nilipata scholarship.
Yeah.
Sasa nilipofika kule, walimu kweli wanikaribisha vizuri, lakini wakaniona kama vile huyu hajaja kusoma, maana sijaenda na godoro, sijaenda na kitu chochote ambayo requirements za shule, yani nimeenda tu. Kwa nilipofika pale sawa, nikaa wamesha ni notice kama nimesha ripoti shuleni, wakawa wamemuita mtu anipeleke sehemu ambayo nitalala, alafu wanipe ruhusa nirudi sasa nyumbani nikafuate vitu vya shule ili nirudi shuleni rasmi. Lakini mimi yangu ilikuwa niende tu nikaripoti nikaone mazingira ya shule yanafaa. Hasa mimi shule nilipofika tu kule, nilipofika shule mara ya kwanza nilipofika niliona ile shule na mambo tofauti kabisa. Ni maana nilikuwa nimeshindwa kufanya interview kwenye ile shule ambayo nimefanya, ilikuwa ni shule fulani nzuri sana, ni shule nzuri sana. Kwanza watu wanaishi bila kengele, yani hamna swala la kugongeana kengele, hakuna, ni kuangalia tu sana kwenda darasani, tunaishi vizuri, tunakula vizuri kwenye shule ambayo nilifanya interview. Sasa nimeenda kule kwanza, nimefika nikashangaa imepigwa kengele, wakapanga foleni form 1 mpaka form 6. Nikasema haya mambo tena, tunaanza kupanga mstari na form 1 tena.
Yeah.
Nikasema sasa hii shule mimi sitaiweza, hii shule hapa akilini mwangu mimi bora tu nirudi zangu. Kwa nilipofika nikalala siku ya kwanza, kabla sijalala siku hiyo hiyo nikaenda kukata tiketi ya kurudi, maana yake nirudi zangu Arusha mjini. Kwa hiyo kesho asubuhi mapema nikafunga baada ya kulala nikafunga safari nikarudi zangu Arusha. Nilipofika Arusha ndo nikakaa kama siku moja hivi, nikaenda sasa kwenye ile shule ambayo nilikuwa nimepangiwa na shule ambayo nilikuwa nimepata ufadhili ambayo ni scholarship. Ndo nikaenda. Nilivyoenda huko bado wakawa wamekataa kunibadilisha combination. Sasa ikawa imenipa wakati mgumu. Sasa mimi nikasema hapa mimi siwezi nikasoma history wala geography wala language. Kwa mimi nikawa nasoma ile combination ambayo nilikuwa naitaka, nikawa nasoma bila wao kufahamu. Yaani bila headmaster kujua wala nani. Kwa mwalimu ambaye alikuwa anajua ni yule mwalimu, walimu tu ambao ananifundisha ndo wanakutana na mimi kwenye vipindi vya chemistry, vipindi vya biology na vipindi vingine.
Yeah.
Kwa hiyo nimemaliza kama term moja hivi sasa kule nimemaliza, headmaster ndo akaniita akaniambia, Cornel, tutakufukuza shule kwa sababu tumekupangia hichi, unataka kusoma hichi na hichi na hichi. Bahati nzuri ndo nikawa nimeongea na yule mwalimu wa biology ambaye alikuwa anafundisha pale kwa kipindi kile, ndo tukaenda naye kwa headmaster, akawa amenitetea akasema, lakini kijana anaweza vizuri hivi na hivi, mpeni nafasi. Ndo ikawa nimeanza sasa kusoma masomo yangu hayo rasmi.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikamaliza form 5, form 5 na form 6 pale. Nilipomaliza, kabla sijamaliza pale, kuna sasa ndo zikaja nafasi sasa ambapo kuna watu walikuwa wamekuja pale wanatangaza kuhusu scholarship mbalimbali. Yaani kuna watu wengi sana wanatembelea kwenye shule kama zile ili kutangaza nafasi za masomo ya scholarship kwenye sehemu za vyuoni sasa, vyuo vya nje kama China na sehemu zingine duniani.
Yeah.
Wanakujaga watu wengi sana. Sasa walishakujaga kwa wametoa information pale hivi na hivi, jinsi gani tunaweza tuka apply tukapata. Kwa hiyo mimi nilipomaliza tu pale, kwanza kabla sijamaliza niliapply nikiwa bado niko form 6. Niliapply kusoma chuo fulani ambacho kipo huko, ambacho ni chuo hichi ambacho mimi nakisoma, kinaitwa AS University. Niliapply mara kwanza, wao wanachukuaga Wanachukuaga mtu mmoja kama sio wawili kutoka Tanzania. Kwa hiyo nafasi ni kila mwaka, kwa hiyo ni ngumu sana kupata nafasi.
Okay. Kila mwaka. Yeah.
Kwa hiyo nilivyo apply kwa mara ya kwanza mimi sikupata nafasi. Sikupata nafasi. Kwa hiyo iliniuma sana, nilikosa nafasi. Kwa hiyo mwaka huo walichagua watu watatu tu. Lakini mimi niliweza kufuzu mpaka kwenye ile nafasi ambayo watu walichaguliwa waje kwenye interview ambayo tulikuwa watu kama 11 Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nilipomaliza form 6 mimi nilienda jeshini. Jeshini ambayo nilipangiwaga Ruvu kule ni Pwani.
Mhm.
Nilienda jeshini kule nikafanya jeshini miezi mitatu. Nilipomaliza miezi mitatu kule jeshini, nilikuwa natamani niendelee na jeshi, lakini usaili ule kufanya, kuna kozi fulani za kijeshi ambao wanakuwa wanatoaga ambao kama umemaliza form 6 basi unaweza ukaenda ukasomea hiyo kozi, alafu ukimaliza kusomea hiyo kozi wanakupa nyota moja. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kufanya hiyo kozi ili wakimaliza wapate nyota moja pale, alafu waanze kwa kwenye system ya kijeshi. Kwa hiyo sisi hatukupata nafasi hiyo kule, maana usaili ulikuwa haufanyiki kwenye kanda hiyo, maana serikali wanakuwa wanafanyaga usaili kikanda. Mwaka huu labda wanasema tufanye kanda hii, mwaka huu kanda hii, lakini kwa mwaka ule kanda ile walikuwa hawajafanya kwenye usaili kwa watu waliomaliza form 6.
Okay.
Kwa hiyo sikuweza kujiunga na masuala ya kijeshi. Kwa hiyo nilipomaliza miezi mitatu pale, basi mimi nilikuwa sijapata chuo, mara kwanza nilikuwa sija apply. Kwa hiyo nikawa nimekaa mtaani, nikaa nakaa Dar es Salaam pale.
Oh,
Nilikuwa nakaa Ubungo Msewe pale. Nilikuwa nakaa na marafiki zangu pale.
okay.
Nimekaa sana pale miezi mingi. Sasa nilipokuwa nimekaa pale sasa unajua da huwezi ukakaa kama huna mishe yote. Kwa nilikuwa najihusisha na mishe nyingi nyingi sana ili nipate kipato, kufanya biashara, kufanya nini. Nimekutana na watu wengine unakuta unahisi labda unataka kufanya nao biashara lakini kumbe ni wajanja wajanja tu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekaa muda mrefu. Nilikuwa nimekaa na marafiki zangu pale ambao tulisoma nao advance. Maana wao walikuwa wanasoma pale. Kwa nikawa nimekaa nao mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Sasa unajua tu mkishakaa wote sana alafu kama una mishe yote mwisho wa siku mnachokana tunashangaa.
Yeah.
Ndio mambo kama alivyo hivyo. Sasa mwisho wa siku wao wakawa wamehama pale, umeona? Wakawa wamehamia sehemu pengine. Sasa wakawa wameniacha pale ambapo nilikuwa nakaa sasa nakaa mwenyewe. Sasa nilipokuwa nakaa mwenyewe sasa hapo inabidi upambane sana, utafute mishe ya kufanya, maana da lazima ule, lazima yani kuna vitu vingi sana. Kwa ikawa ndio hivyo. Sasa nikawa nimekaa ikajikuta nimeshapita miezi kama mitano hivi sasa niko mtaani nafanya tu mishemishe, sijaingia chuo chochote, napambana. Baadaye nimeshamaliza muda mwingi sana nimekaa sasa, ndo kuna mtu tena akaniambia, kile chuo ambacho uliapply hivi na hivi na hivi sasa hivi wanapokea tena application. Sasa maanake ili ufanye utumie application yako kwenye chuo hicho lazima kuna vitu vingi sana uvifanye. Lazima uchukue recommendation letter kutoka kwa watu ambao wanakufahamu au organization ambao wanakurecommend wewe hapo.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi muda ulikuwa umeshaenda sana, sasa nikawa siwezi kutafuta tena recommendation letter kusema nipite kwa watu hawa eti nifanye hivi mtu anirecommend. Kwanza mimi nilikuwa naishi Arusha, kwa hiyo watu wengi nawafahamu mimi ni wa Arusha. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Kitu ambacho nikafanya mimi nikaingia tu kwenye email yangu kule, nikachukua ile application yangu ama nilituma mwaka uliopita, nikaiforward. Nilivyoiforward sasa kama nitumia email akaniambia sasa, hey, unataka kunania ku apply to consider for application tena, basi andika kitu ili utufanyaje utushawishi. Maana sasa sio kwamba nini kama mtu umeforward tu email, maana unaweza hata ukaforward bahati mbaya, si unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ndo nikawa nimeandika pale kwa nini nahitaji nafasi hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku akawa wamepokea ile application yangu. Baada ya miezi kadhaa pale, bahati nzuri wakawa wamenialika kwenye interview. Sasa niende kwenye interview ambayo interview zilikuwa kipindi cha nyuma kabisa, miaka kama miwili iliyopita, interview zilikuwa zinafanyikiaga Kenya.
Oh,
Kenya maanake Watanzania walikuwa ambao wanachaguliwa kwa ajili ya interview wanafunga safari wanaenda Kenya waenda kufanya interview kwa, lakini kwa mwaka ule sasa Watanzania ambao walikuwa wanafanya interview walikuwa wengi, kwa hiyo wakawa wamefanya kituo cha kufanyia interview ni Arusha. Umeona?
okay.
Kwa sababu nilikuwa natakiwa nisafiri niende Arusha ili nikafanya interview. Sasa ikawa interview ilikuwa inafanyika tarehe 28 na tarehe 29. Hapo nilikuwa nafanya kazi na Maana mimi nilishasomeaga, nilikwambia nilisomea masuala ya umeme, kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi, nilipata kazi pale Dar, lakini kazi ambayo nilipata ni jamaa alikuwa ananilipa, yani nilikuwa ni kama kibarua, umeona?
Yeah. Mhm.
Nimesomea lakini walikuwa wananilipa kama kibarua. Sasa walikuwa wananilipa hela ndogo sana kwa siku, walikuwa wananilipa 10,000. Sasa nilikuwa nafanya kazi, kuna jengo fulani liko pale mawasiliano. Sasa nilikuwa nafanyaga kazi pale. Wale jamaa nilikuwa nafanya nao kazi kwa siku ananilipa 10,000. Kwa hiyo sasa mpaka kipindi unataka nikafanya interview nilikuwa sina hela, of course nilikuwa sina hela mfukoni, maana unajua 10,000 kwa Dar ni hela ndogo sana. Maana kuna matumizi mengi sana pale.
Mhm, kweli.
Sasa nilikuwa nataka nisafiri niende Arusha, na hapo kuna kipindi nilikuwa naumwa hapo nyuma, nilikuwa nimeumwa sana, kwa hiyo hela nyingi nilikuwa nimetumia katika kujitibu, kufanyaje vitu vingi sana. Kwa sasa kipindi natakiwa nisafiri nije Arusha, nilikuwa sina hela mfukoni, alafu nilikuwa jana yake nilikuwa nimeenda kufanya kazi. Alafu nilipoenda kufanya kazi sasa wale jamaa wakawa sijui kwenye kuna baadhi ya mashine zimeibiwa, umeona? Sasa zilivyoibiwa hatukuweza kufanya kazi, lakini sisi tulikuwa tuko pale, wakututaka sisi tuondoke. Wakatutaka sisi tubaki pale tusubirie ili waweze kufanya solution namna gani tunaweza tukapata vifaa vingine tukafanya kazi. Tukasubiri pale siku nzima, na mimi nilikuwa nategemea siku hiyo anipe hela na juzi yake siku iliyopita ili nipate pesa ile niende zangu Arusha. Jamaa katusubirisha. Kesho yake basi tumeenda kazini, nikaona analeta ujanja janja, anasema bana hivi na hivi hatuwezi kuwalipa. Wakawa wanataka kuwalipa wale watu wengine. Sasa tukawa tumegombana sana na yule bosi, maana alikuwa anataka kama kunirusha mimi hela asinipe hela, alafu na mimi hela nilikuwa nimeshaipangia sana, natakiwa nirudi Arusha. Kwa nikagombana nao sana pale na ule bosi, sijui ni nani nani na nini, tutakupeleka polisi. Sasa nikaona vipi huyu jamaa tumemfanyia kazi na tunafanyaga kazi sana, sometimes tunafanya hadi overworking, tunafanya muda mrefu sana kazi. Kwa baada ya kugombana nao pale sana, wakawa wamenipa ile pesa. Kwa hiyo nikawa nimefunga safari nikaja Arusha. Nilipofika Arusha ndo nikaenda moja kwa moja kwenye kituo ambacho nilikuwa nataka tufanye interview. Nikafanya interview, na interview nilivyoifanya basi nilikuwa hata nimeenda kufanya interview lakini nilikuwa sina hope sana kwamba nitapata nafasi, maana kwanza nilikuwa sijajiandaa chochote.
Yeah.
Alafu nikifikiria ile interview iliyopita ambayo nilifanyaga, nilijiandaa sana, nilisoma sana nikajiandaa, alafu sikupata nafasi. Kwa hiyo ambayo nilikuwa nimeenda tu kama kwenda kujaribu nafasi na kujaribu kusema bora tu niende nikafanya. Na nilikuwa nimeenda ni kwa sababu pia nyumbani ni Arusha, pia nirudi nyumbani nikasalimia na ndugu na jamaa. Nilipofanya interview kweli bahati nzuri ikapita kama miezi kadhaa miwili hivi, nikatumia email nimepata nafasi.
Mhm.
Umeona? Na mimi nilipata nafasi, nilikuwa ni mtu wa kwanza kupata nafasi ambayo nilitumiwa email. Kwanza tulikuwa wawili ambao tulipata nafasi. Kuna rafiki yangu tena fulani ambaye naye alipata nafasi, anatokea huko kusini mwa Tanzania. Tukawa wawili, baadaye ndo wakaja kaongeza tena mdada mwingine mmoja, tukawa watatu Tanzania ambao tumepata nafasi.
Chuo hicho hicho.
Chuo hichi hichi tukawa Watanzania watatu.
Oh. Okay.
Kinaitwaje?
Inaitwa AS University.
Na wewe unasoma nini?
Mimi nasoma Agriculture Engineering, hii course inaitwa Agronomy.
Okay, agronomy.
Yeah.
Uko mwaka ngapi sasa hivi?
Niko mwaka wa pili.
Na ni miaka 3 eh?
Hii ni course ya miaka 4.
Oh, okay. Na tangu uende hujawahi rudi nyumbani?
Mwaka huu nilikuwa nataka nirudi, of course pia kuna watu walikuwa wamesharudi.
Mm.
Kwanza kipindi janga la corona lilipokuja tu walikuwa wametupa masaa kama 24, wakawa wamesema tumetoa masaa 24, kama mtu anataka kuondoka aondoke, kama mtu anataka kubaki abaki. Maana yale masaa 24 waliyatoa ni maana yake airport zilikuwa ndo zimefunguliwa kwamba unaweza ukaondoka ndani ya masaa 24. Maana yake usipoondoka basi hautaweza kuondoka tena, na ukiondoka hautaweza kurudi paka zile further notice, paka serikali itakapotoa na taarifa nyingine zaidi kuhusu jinsi gani watu wanaweza kurudi, maana airport ilikuwa zinafungwa.
Okay.
Kwa mimi sikuweza kuondoka kipindi hicho, maana nikasema sasa mimi nikienda itakuwa sio sahihi kwa mimi kuondoka. Kwa na likizo hii pia kuna wenzangu pia wamesharudi na watu wengi sana wameshaenda likizo, lakini mimi sikurudi. Nilikuwa nataka nirudi lakini nikaona nibaki, maana kuna mambo yangu pia nilikuwa nataka niweke sawa. Kwa nikasema nibaki. Kwa mwakani ndo nitarudi huko Tanzania.
Mhm.
Okay, nataka utuambie Costa Rica ni nchi aina gani? Hebu tueleze vizuri, ni nchi ya tamaduni gani? Watu huko wakoje?
Costa Rica ni nchi kwanza ambayo wana utamaduni wa Kispanish.
Okay.
Wanaongea lugha ya Kihispaniola. Yani ni nchi fulani hivi ambayo imerelax sana, yani imerelax kwanza, hawana shida shida eti kusema sijui nini nini. Kwanza ni nchi ambayo haina jeshi. Huku hamna jeshi, hawana jeshi kwa sababu pia nchi hii ina uhusiano mkubwa sana na Marekani.
Ah. Okay.
Yani ina uhusiano mkubwa sana na Marekani. Kwa hata nchi yote ambayo ikisema eti inajaribu kuishambulia nchi ya Costa Rica, basi Marekani ndo atapigania vita yao, kwa sababu wana uhusiano fulani hivi, kuna vitu wanategemeana.
Oh.
Kwa ni watu fulani hivi ambao kwanza ni nchi kwanza ambayo ni ndogo, alafu wana utamaduni wao ambao ni yani ni watu fulani wanapenda sana kuishi kwa furaha, upendo, nini hamna, yani huko hata swala la uwizi mimi sijaona sana kama huko Bongo jinsi nilivyokuwa naishi, sijui swala la vibaka, sijui nini nini majangili huko sijaona kwa kweli.
Okay.
Amani tu huko.
Huko kuna amani sana, ni watu wanaishi kwa kurelax, amani.
Oh, I see. Na wewe vipi sasa hivi unaweza kuongea Kispanish?
Yeah, of course sasa hivi ninaweza na ninaongea sana Spanish kwa sababu sisi tulivyofika huku lugha ambayo wanatumia kufundisha darasani ni lugha ya Spanish.
Ah.
Kwa hiyo sisi tulivyopata tu nafasi tukafika huku, basi tulikuwa tunataka tulipitia kozi ya Spanish. Umeona? Tulivyofika tu huku, kwanza kitu ambacho alifanya ili sisi tuweze kuongea Spanish vizuri, tulipelekwa kwenye familia za watu ambao wanaongea Spanish.
Mhm.
Yani especially kwa sisi watu ambao tuongee lugha ya Spanish, kwa wanatupeleka kwenye familia za kule watu ambao wanaongea Spanish, hawaongei lugha nyingine yoyote, hawaongei Kiingereza, wanaongea Spanish tu. Wanakupeleka kule, unaenda unaishi kama miezi 3.
Oh.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni ngumu sana of course, kwa sababu wewe fikiria unapelekwa na mtu aongee Kiingereza, aongee Kiswahili, anaongea Spanish tu peke yake.
Yeah. Mnawasilianaje?
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kitu ambacho ilikuwa inatusaidia, tulikuwa siku nzima tunasoma Spanish. Maanake asubuhi tunaenda darasani tunasoma Spanish.
Mm.
Hiyo miezi 3 mfululizo wanaita extensive classes of Spanish. Maanake ni unasoma Spanish tu peke yake miezi 3. Japokuwa Spanish tunaisoma kwa, yani kozi ya Spanish ni ya mwaka mzima, lakini kuna ile miezi 3 ambayo wewe unasoma ni Spanish peke yake, usomi kitu kingine chochote.
Okay.
Kwa sisi ndio tulikuwa tunasoma hivyo. Sasa tulikuwa tunasoma siku ya kwanza, wiki ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kuishi nao pale. Kwanza ilikuwa muda wote unatamani ukae ndani, unajifungia ndani. Kwa hiyo sasa na wao hawakuachi ukae ndani. Ukikaa tu ndani umetulia kidogo wanakufuata.
Ah. Alafu wanakuongelesha.
Wanakuongelesha, wanakuuliza, wanataka wajue Tanzania, wanataka wajue lugha, wanataka wajue ndugu zako. Yani ilikuwa niumiza kichwa sana. Kitu wanachokula wanatamani na wewe ule. Sasa na vyakula vya huku ni tofauti sana. Maana sasa mimi Bongo nilikuwa nimeshazoea labda nakula na kunywa chai, labda nakula ugali, labda na maharage na mboga za majani imeisha.
Mm.
Sasa huku kuna vyakula vingi sana. Yani unaweza ukaenda kwenye chakula hivyo ukakutana na nyama labda hata za aina 4. Sasa unaanza kujiuliza hizi ni nyama za aina gani?
Eh.
Kwa hiyo vyakula, yani wana vyakula vingi sana, yani vyakula ni watu ambao wanapenda pia kwenye swala la kula, wametanguliza sana swala la kula mbele. Wana vyakula vingi sana wanapika. Unaweza kama ni kuku, lakini kuku amepikwa hata anapikwa kwa aina kama 7 tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sasa tukasoma hiyo Spanish classes miezi 3, lakini ile wiki ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kuishi na zile familia kule, kwa sababu mimi siongei Spanish, nilikuwa na wao hawaongei Kiingereza. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea sana tunapofundishwa darasani. Kwa hiyo wiki ya kwanza ilikuwa ni ngumu ngumu, lakini wiki ya pili at least tukawa kuna vitu baadhi tunaweza kuviongea. Kwa hiyo tulivyomaliza tena mwezi mzima pale, sasa ikawa afadhali, sasa tunaweza kuishi nao, unaweza kuongea nao, kuwasiliana nao. Maana tulikuwa tunasoma lugha, tunasoma Spanish yani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa inatusaidia sana. Alafu sometime pia unaingia mtandaoni una search, ukitaka kusema kitu fulani unabidi usearch uangalie jinsi kinavyosemwa, alafu ndio unaona unakuja unakiapply, unatumia, unawasiliana nao. Mpaka tulipomaliza ile miezi 3, baadaye ndo tukarudi kwenye campus, tukaanza academic year, sasa masomo tukaanza kufundishwa kwa lugha ya Spanish. Tulivyoanza sasa kusoma tena masomo yetu yale kwa lugha ya Spanish, sasa ilikuwa ni ngumu tena ile mwanzoni, sababu maprofesa huku wanatokea sehemu mbalimbali, wengine wanatokea Spain, wengine wanatokea Uingereza, wengine wanatokea labda huko nchi zingine kama Argentina. Kwa hiyo ni maprofesa wanatokea nchi mbalimbali, lakini wote wanakuja hapa ni wanaongea ni Spanish.
Mm.
Kwa sasa kuna maprofesa unaweza kuwaelewa kwa kiurahisi, wengine huwezi kuwaelewa.
Yeah.
Kwa ile kipindi cha mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kuwaelewa. Lakini tulipomaliza ile trimester ya kwanza, at least tukawa sasa mambo yanaenda vizuri, tunaweza tukaelewa hivyo. Na huku pia kusoma, of course kusoma tulikuwa tunaona kama ni ngumu. Kama nilipofika huko nilikuwa naona kabisa hapa nitafeli alafu nitarudi Bongo, kwa sababu pia wameweka average yao chuo kama chuo, yani ukipata chini ya 70 wewe basi unarudi
Ah.
chini ya 70. Sasa chini ya 70 kibongo bongo ni max kubwa sana.
Yeah, una B hapo.
Kwa hiyo sasa ni B. Sasa ukipata chini, kwa najiuliza chini ya 70 sometimes unakuta professor hujamuelewa darasani, lakini Mungu at least akatusaidia tumepita hivyo. Sasa hivi sasa unaona ni kitu cha kawaida.
Okay. Mhm.
Na nimeona video zako unaimba wewe,
Ya mimi ninaimba na channel yangu ya YouTube natumia jina Cornel Michael.
Okay.
Kwa hiyo kule mimi kwenye channel yangu kwanza kule ninaweka vitu vyangu vingi, kwa mfano video zangu nilipofika huku, pia kuna presentation pia tulikuwa tunafanya kuhusu maana tulivyomaliza hizi Spanish classes tulikuwa tunatoa presentation. Kwa mfano sisi tunatoa presentation zetu kutoka jinsi tulivyotoka Tanzania, tulivyofika huku.
Yeah.
Sasa una present kitu fulani kuhusu nchi yako. Kwa mimi nilipresentege kuhusu Mlima Kilimanjaro kwa lugha ya Kispanishi, nikawa nimeongea.
Uh-huh.
Baadaye tukawa tumetengeneza videos, lakini baadaye tena tukaja tukafanya presentation zingine. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona kwa nini nisitengeneze videos alafu naziweka kwenye channel yangu. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza video baada ya kuwa sasa naweza kuongea Spanish vizuri, nikawa nimeweka kwenye channel yangu ya YouTube. Sasa niliweka kwenye channel yangu ya YouTube, watu wengi wa huku sana walipenda of course. Kwa hiyo mimi hata kwenye channel yangu watu ambao wananifuatilia sana ni watu wa huku Costa Rica, watu wanaotokea Mexico, watu wanaotokea Argentina na Brazil, kwa sababu ni wanaweza kuongea lugha ya Spanish.
Ah. Okay.
Wakiona mtu amefika sasa miezi mitatu tu tayari ameshaanza kuongea lugha ya Spanish, wanakuwa yani wenyewe wanakuwa wana enjoy tu kuangalia, wanasema ah, wana enjoy, wana enjoy. Kwa maana hata ukija kwenye channel yangu ukiangalia comment za watu wengi unakuta ni watu wanatokea Brazil, Argentina, Mexico, wanakuwa wanafurahi.
Ah.
Kwa baadaye tukaanza kuimba, tukawa tunaimba na mimi nilikuwa tunaimbaga ili tu practice lugha ya Spanish, tukawa tunaimba na rafiki yangu fulani nyimbo tukatunga. Tulivyomaliza tumetungaga nyimbo, kuna nyimbo tulitunga sasa baadaye tukawa tumepata nafasi sasa tu ile nyimbo tulotunga tukawa tunazunguka chuo kizima kwenye ofisi mbalimbali tunaimba. Nilikuwa kama ni tour fulani hivi na wenzangu wale wanafunzi ambao walikuwa wanasoma Spanish program ambao wanatokea kwenye nchi zingine tofauti za Afrika kama Kameruni, sijui Kenya na wapi wapi.
Okay.
Kwa tunazunguka kwenye zile kama wanatu introduce. Kwa sasa sisi ile nyimbo ambayo tulitunga ndio kama michaguo ile nyimbo sasa tukawa tunazunguka nayo, tunafanya tour, tunaiperform. Kwa tukawa tumezunguka, tunaimba, tulikuwa tunaimba ni Spanish tu peke yake, tumetunga nyimbo kama nyimbo fulani ya shukrani.
Yeah.
Tukawa tumepiga tour, tumeimba kila mahali. Kwa mwisho wa siku tukaweka kwenye YouTube, watu wakawa wanafuatilia, wanawatch hivyo. Kwa kwenye YouTube kule mimi ninaimba. Of course mimi naweza kupiga gitaa, kwa hiyo na ninaimba, alafu pia na create content zingine, kwa mfano kwenye masuala ya painting, uchoraji, kufanya painting, na content zingine kuhusu masuala ya nature, masuala ya environment.
Okay.
ambao ndo kozi yako hiyo unasomea.
Kozi yangu mimi nasomea ni masuala sana ya kilimo.
Okay.
Umeona? Kuna masuala ya mazingira na nini. Kwa kuna watu pia huko nilipofika huko tulicreate nao baadhi ya videos, sema bado sijazi upload. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakifanya.
Una gitaa lako hapa karibu hapo?
Hapa sina, hapa karibu sasa hivi sina.
Liko wapi?
Lipo mbali kidogo, kuna mtu alikuwa ameliazimu.
Ah.
Okay, maisha vipi lakini umeshazoea, una enjoy kabisa?
Kitu kizuri huku ni kwamba huku hamna sana ubaguzi sana wa rangi of course.
Ah.
Swala la ubaguzi alipo sana, kwa hiyo pia inakuwa inatusaidia sana kwa sisi. Sio kama nchi zingine, kama ukienda Marekani au nchi zingine kama Ujerumani, nchi kama hizo, yani unashangaa tu ukipita barabarani mtu anaweza kukumwagia maji au akakutukana.
Yeah.
Lakini watu wa huku ni watu tofauti sana. Kwa hiyo hata mimi nilipofika kwa mara ya kwanza kabisa, nakumbuka yani unaweza kuwa unatembea barabarani, kuna mtu tu anakutana na wewe amesimamisha gari, unashangaa katoka amefurahi, anaomba upige picha na wewe.
Ah.
Kwa hiyo ilikuwa issue kama hizo zilikuwa zinatokea sana. Sometimes unatembea mjini unashangaa wamefurahi, negro, negro, negro ni mtu black. Negro, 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 wanakuwa wanafurahi sana.
Eh.
Where are you coming from? Unatokea nchi gani? Sasa wanaongea lugha ya Spanish huko. Kwa hiyo wanakuwa wanafurahi sana, wanapenda sana watu ambao wanatokea Afrika.
Ah, okay.
Hata hivyo huku pia kuna baadhi ya province ambazo kuna Afrika, kuna watu weusi wengi sana huko.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatusaidia. Sema ni kwa sababu sasa hivi pia masuala ya corona pia yamesababisha pia tusiweze kuinteract, kufanya baadhi ya shughuli zingine huko na kujiingiza na jamii, kwa sababu pia sasa hivi kuna limit nyingi sana. Kwa pia ndo zimetu affect hivyo. Yaani unakuwa kama kuna kitu ulikuwa unataka kukifanya unakuwa sasa hauwezi kukifanya kwa sababu masuala ya corona yameingilia hapo kati.
We uko kwenye mji gani?
Mimi nipo kuna province inaitwa Limon.
Mm.
Limon, yeah. Ndo nipo hapa.
Okay.
Ni kwa maendeleo labda unaweza ukasema ni province ya ngapi?
Kwenye nchi hii au
Eh.
labda ya tatu, yani sijajua, lakini labda inaweza kuwa ya tatu.
Aha. Lakini sio wachovu, ni mjini yani.
Ni mjini of course. Yani huku pameendelea sana. Yani huku hata ukisema huku, yani huku watu wanaishi simple, lakini watu wanaishi simple lakini pameendelea sana, kwa sababu hata ukipita sehemu popote huku, yani hata kama ni kijijini, kila sehemu unakuta kuna lami, kuna taa za barabarani, ni pasafi.
Mm.
Watu yani watu ambao unaweza kukuta ni wanasema ni maskini, labda wanaishi maisha ni maskini na wanalalamika ni maskini, lakini wanaishi maisha ambayo ni bora.
Yeah.
Mtu ana umeme, ana wifi, ana mashine za kufulia ndani.
Oh yeah.
Kwa lakini bado anaweza kukuta analalamika labda yeye ni maskini, ana kitu, naona unaweza kumuona hata akasema ni maskini, lakini wanaishi maisha ambayo wanapata kila wanachokihitaji katika maisha, ni basic needs, wanapata chakula na vitu vingine vya kijamii. Lakini unaweza kukuta wanaishi si, lakini wanajilalamikia tu wenyewe, sisi ni maskini, kwa sababu unajua kujilinganisha na watu wengine unajiona sometimes ni maskini, lakini wanaishi maisha ambayo mtu anapata kila kitu anachokihitaji.
Mm.
Sasa mtu una umeme, una wifi, unapata chakula, una maji ambayo ni salama. Huku maji huku ni salama sana, hata yani hata huku watu wanakunywa hata yale maji ya chooni. Yani chooni maji unakunywa hata yale ya chooni, kwa sababu maji ya huko ni salama kabisa.
Oh.
Yani hata serikali inasema maji ya huko ni salama, yani unakunywa maji sehemu popote.
Maji ya bomba tu na kinga unakunywa, sio?
Kinga unakunywa Kwa watu wanakunywa hata maji chooni. Kwa hiyo sometimes mimi nilipofika mara kwanza nilikuwa sijazoea, tunamuuliza mtu, naweza nikanywa maji sehemu gani kwa hapo? Mtu anakuambia ingia hapo chooni. Lakini unaona kitu cha ajabu.
Ah.
Lakini watu wanakunywa maji, yani mtu anakunywa maji sehemu popote kwa sababu maji ni ya salama. Kwa hiyo wanaishi maisha ambayo wana enjoy.
Okay.
Kitu gani ambacho una miss ya nyumbani?
Kitu nachomisi huko bana ni kwanza ni chakula.
Mm.
Kwa sababu chakula cha huko ni tofauti sana, alafu unakuta sasa tunakula vyakula havina utofauti sana, ni kama tuseme labda kama ni kitu ambacho kwanza huko hakipo kabisa ni ugali. Huko hamna ugali kabisa. Ya, alafu na mboga za majani huko hamna, tuseme eti utapikwa mboga za majani labda mchicha au nini tu zitapikwa, hapana.
Eh, eh, eh.
Huko hamnaga mambo kama hayo. Yaani huko mboga za majani huko wanazitaga ni salad. Unakula zikiwa mbichi.
Aha.
Wanazikataga wanakuta ziko mbichi, labda zimewekwa kwenye baga au zimewekwa kwenye kitu fulani, ziko pembeni mbichi mbichi, yani hauwezi kukuta eti umekuta mboga za majani imepikwa eti ukasema umekula.
Mm.
Au kuku. Sasa unakuta sometimes yani kuna upikaji tofauti tofauti sana wa vyakula. Kwa hiyo unakuta ni kuku lakini jinsi alivyopikwa sasa unakuta wewe umekosa appetite ya kula, au amechanganywa na vitu vingi, unakuta amechanganywa hadi na uyoga na mambo mengi sana. Sasa unakuta kwa sisi ambao hatujazoea kula vyakula vya aina vingi, yani mtu ambao umezoea labda unakula labda ni wali na maharage, sasa unapokutana na kuku amechanganywa na vitu vingi hadi uyoga na nini na vikorokoro vingi, sometimes unakuwa unataka kujaji, inakushinda.
Na kushinda.
Sasa unataka kujaji kitu gani hichi kipo huku ndani, maana sasa huwezi ukala tu kitu ambacho haujakizoea wala ukifahamu wala hujawahi kukila kabla. Kwa kitu ambacho naamisi ni chakula sana.
Okay.
Pia kuongea Kiswahili, maana huku sasa ni Spanish tu tunaongea. Sometimes unakutana hata na mtu unamjuana, unakuta ambaye ametokea Bongo. Sasa unakuta umejisahau, umekuta umemsalimia hata kwa lugha ya Spanish. Sometimes unashtuka, kweli nimemsalimia kwa lugha ya Spanish. Lakini unakuta umeshazoea. Sasa baadaye tu kinafsi kinakusuta, unasema asi. Kwa tungemsalimia hata kwa lugha ya Kiswahili au tungeongea Kiswahili. Kwa hiyo ndio
Na hebu sema kwa Kispaniola ama kwa Kispanish. Mimi naitwa Cornel Michael, natokea Arusha na sasa hivi nipo nasoma huku Costa Rica.
Okay.
Yeah.
Hola, mi nombre es Cornel Michael. Yo soy de Tanzania y ahora estoy en Costa Rica. Estoy estudiando agrónomo.
Ah, okay. Unanyoosha tunaona.
Ya, naongea sana Spanish. Yaani sasa hivi kama natunga nyimbo nyingi sana za Kispanish, naandika sana Spanish.
Sasa tatizo hauna gitaa hapo, au unaweza ukatuimbia kapela mzee?
Ngoja nitarekodi video afu nikutumie.
Fanya hivyo bwana, tuone huyo ukiwa unaimba Kispanish eh?
Kispanish ya na Spanish inanoga sana kwenye kuimba, maana hii lugha ina utamu fulani hivi kwenye ukiimba inakuwa ina utamu sana.
Eh? Okay.
Chaliwa Ara on the beat, man, all the way from Costa Rica. Simulizi na sauti, hoti, channel namba 1 hapa tizi, tizi. Tena ongeza na sauti, uti, yani mpaka wapige saluti. Simulizi na sauti, hoti, channel namba 1 hapa tizi, tizi. Tena ongeza na sauti, uti, yani mpaka wapige saluti. Wewe. Ya ves, otra vez diciendo no mentira y esto no conviene. Una vaina cuando estamos lejos, pero en vivo es diferente. Te, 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 te. Te escaneo de la cabeza los pies, yo planeo en mi mente. Yo soy decente. Sé donde la vida se injusta, justa, mi boca se angusta. Se quiere ir pero te busca. Y de lunes a lunes yo me hago la pregunta: ¿qué carajo hacemos aquí otra vez? Y la respuesta que no gusta, gusta, pero pareciera que te asusta, asusta. Vamos a equivocarnos otra vez. ¿Qué carajo hacemos aquí otra vez? Simulizi na sauti, uti, neno namba 1 hapa tizi, tizi. Tena ongeza na sauti, uti, yani mpaka wapige saluti. Simulizi na sauti, uti, channel namba 1 hapa tizi, tizi. Tena ongeza na sauti, uti, yani mpaka wapige saluti. Thank you so much and may God bless you.
Hatari, hatari sana. I see Cornel, mimi nimefurahi kufahamu machache kuhusiana na wewe, lakini pia kuhusiana na Costa Rica. Naamini unatuwakilisha vizuri. Na by the way, ukija Tanzania wewe utakuwa unapata michongo mingi sana ya kutafsiri kama kuna mtu kaja na hawezi kuwasiliana na Mswahili na anatokea huko kwenye nchi za Hispaniola, basi unapata mchongo, sio?
Ni kweli tunawategemea makubwa.
Of course kazi yako itakuwa ni hiyo ya masuala ya kilimo na uchumi. Unaitwaje kozi yako inaitwaje? Agronomy. Kirefu chake ni
Hiyo ni agronomy. Agronomy ni masuala ya kilimo, agriculture engineering.
Agriculture engineering. Okay. Basi niseme asante sana. Channel yako inaitwaje? Na of course nitaweka link kwenye description ya video hii, lakini tueleze tu inaitwaje.
Cornel Michael, alafu channel yangu inaitwa Cornel Michael.
Aha.
Alafu nauambie pia Watanzania pia niliparticipate kwenye American Got Talent.
Ilikuwaje America Got Talent by the way? Ulifika wapi?
Ya nili nani kwanza mwaka uliopita, ile mwaka uliopita nili mwaka ambao nazungumzia mwaka 2000, achana na siku, miaka ishapita mingi sasa, 2019.
Aha, mwaka juzi tayari.
Mwaka juzi. Sasa mwaka juzi niliweza ku participate, niliweza kutuma, maanake kuna registration, unajiregister online, alafu ukishajiregister online kuna details unazijaza, alafu unaweka baadhi ya video zako ambazo kitu ambacho unaenda kuparticipate, I mean. Alafu sasa wao wakishamaliza ile application yako Yani wakisha receive sasa wanaenda wanakaa chini kama chini sasa ndo wanakaa wanaanza kuselect huyu hapa tumpitishe hivyo, wanachagua baadhi ya watu.
Okay.
Sasa waliweza kunichagua mimi kwa kipindi kile mwaka 2019. Kwa hiyo lakini mimi mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka mgumu kwangu of course, kwa sababu kwanza ndo nilikuwa nimefika huko kwa mara ya kwanza huko Costa Rica.
Yeah.
Kwanza nilikuwa na challenge nyingi sana, kwanza kuadapt kwenye mazingira, elimu, lugha ya Spanish. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wakawa wamenialika kwamba nilikuwa nitakuwa sasa niende nika participate, maana kwanza nilikuwa tena nitakuwa nisafiri niende nani USA. Sasa kwanza nilikuwa sina visa, sielewi visa nitaipataje.
Ah.
Kwa kulikuwa kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nikawa nimeachana nao. Kwa hiyo mwaka uliopita ambao ni mwaka sasa 2020 tunazungumzia, ambao ni mwaka jana, nikawa nimefanya hivyo tena. Maana sasa mwaka ule ulishapita, season ile ilishapita. Sasa ukitaka ku apply tena ni kama unaanza profile nyingine mpya. Umeona? Kwa hiyo nikawa profile yangu nime register kama Cornel Michael, nikawa nimeweka vitu ambavyo naenda kufanya, maana nilikuwa naenda kufanya muziki, nikawa nimeweka kila kitu. Kwa hiyo wakawa wamenipitisha tena. Walivyonipitisha sasa mwaka huu ilikuwa ni wanafanya ni online audition, maana una participate kwa njia online.
Haya.
Kwa hiyo wakawa wamenitumia linki, walikuwa wamenitumia kwanza email kwamba nimeweza kupitishwa ili nifanye audition, umeona? Kwa hiyo baadaye wakanitumia na linki ambayo sasa walikuwa wanafanya audition kwa njia ya Zoom meeting. Tulivyoingia kwenye Zoom meeting tukawa tumekutana na majudges tofauti tofauti. Kwa hiyo pale kuna watu walikuwa wanatupa instructions, sijui hivi na hivi na hivi, kitu gani atakuwa cha muhimu ufanye, sijui kamera yako iwe on, mic yako unatakiwa uizime, wengine wanapokuwa wanafanya presentation hivyo na hivi na hivi. Nikawa nime participate. Kwanza tulipofika pale wakawa wameform kama vi group tofauti tofauti. Unajua kwenye wakawa wanafanya zile Zoom meeting wanakuwa kuna option ambayo inaweza kufanya uka create vi meeting vingine vidogo vidogo ambao watu wakajoin. Sasa ukijoin kule unakutana na majaji tofauti tofauti ambao wanakutana na kigroup labda cha watu kama 10, 10, 10, 10, 10.
Yeah.
Sasa ndio nimekutana nao, nikawa nime participate, nilipomaliza hivyo. Kwa sasa hivi ni kitu ambacho nakisubiri ni mwaka huu ambao ni walisema matokeo ambao watu wamechaguliwa ambao wataweza kuendelea na mashindano ni mwaka huu kwenye kipindi cha spring ambao walisema spring 2021. Kwa ndo watatutumia email kama umeweza kuchaguliwa kusonga mbele na mashindano au haujaweza kuchaguliwa. Kwa kama Mungu akisaidia nitaendelea mbele. Kama pia kinani ikishindikana pia namshukuru Mungu pia kwa nafasi ambayo kuparticipate tu mimi naona ni kitu kikubwa kwangu, kwa sababu unajua kuparticipate American Got Talent sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa pia.
Yeah.
Kwa tunamshukuru Mungu pia kwa hilo.
Kila la heri bwana Cornel, tutafurahi kuona umeingia katika hatua inayofuatia, na you never know bwana, unaweza ukafika mbali zaidi,
Sure, Mungu akisaidia.
au sio? Sawa, so Instagram unatumia jina gani ili watu wakufuate pia?
Cornel Michael, Cornel Michaels, yani pale nyuma, pale kwenye Michael unaongeza na Z, Cornel Michaels.
Ah. Okay, Michels.
Sawa sawa, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe. Usisahau kututumia video ukiperform bana.
Sure. Kitu kingine kwa mfano pia yani kwenye masuala ya scholarship, watu ambao watakuwa wananifollow ambao wanahitaji sijui nafasi kuhusu masuala ya kusoma scholarship, maelekezo nini, wanaweza kanifollow kwenye account yangu ya Instagram Cornel Michaels, au kwenye YouTube channel yangu kule, mimi nitakuwa nawasaidia, maana kuna video ambazo nitakuwa naziweka ambazo mtu anaweza ka apply kwa yeah.
Yeah. Utawaelekeza. Okay.
Basi itakuwa kitu kizuri sana. Si nikuache bwana, ushakunywa chai lakini maana huko ni asubuhi.
Ah.
Tayari nishakunywa hapa nilikuwa
Basi sisi tunaelekea kula dina. Dunia ya ajabu kweli. Wewe unamaliza breakfast, sisi tunaelekea dina.
kweli kweli mambo yanatofautiana.
Basi asubuhi njema.
Asante Asiskai, nashukuru sana.